Baby, what can I do to win your love forever? Till the end we die together. Baby, what can I do to win your love forever?
Bana, kuna uvumi mkubwa sana ambao unazidi kuendelea kwamba ngoma ya kwake Harmonize pamoja na mwanadada huyu anamuita Mirbena R, ambaye basi katika nyimbo hii inaitwa Final, wameshindwa yani kuielewa kwa nafasi kubwa sana. Yani kwa namna moja au nyingine wameshindwa kuiongeza katika playlist yao katika siku hii ya leo. Tangu nyimbo hii iweze kutoka, watu wengi sana wamezidi kuidiscuss, lakini wameshindwa kuelewa kwamba mwanadada huyu ameimba pati gani na alikuwa anafanya nini katika featuring hii, nini maana ya featuring katika ngoma hii. Mwanadada huyu ana play hiyo violin, yani anapiga hiyo violin kwa namna moja au nyingine. Niwape tu jibu la haraka haraka. Lakini pia Harmonize katika nyimbo hii, yeye ni kama artist ambaye amehusika katika uandishi wa maneno ya hapa na pale, ila katika swala zima la beat pamoja na gonga hizi instrument amehusika DJ Tariko pamoja na huyu Mirben R ambaye ni mwanadada ambaye anahusika sana sana na hizi violin. Sasa huyu mwanadada ameshafanya kazi na watu wakubwa sana, ila mbaya zaidi ni kwamba Watanzania wengi hawajalielewa hilo, pamoja na kwamba ngoma kwanza ni ya Kiingereza, kwa hiyo watu wengi wameshindwa sana kuelewa kwamba ngoma hii inamaanisha nini, ngoma hii ina maana gani, lakini pia ngoma hii ime target kitu gani. Kwanza kabisa ni mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa kimetokea katika kipindi cha nyuma. Kwanza nikupe tu siri moja. Jambo la kwanza, Harmonize kuna kipindi ambacho aliachia ngoma inaitwa Single, na baada ya kuachia ngoma ambayo inaitwa Single, humo ndani alishirikiana na aliyegonga beat ile pale alikuwa anaitwa DJ huyu Tariko, ambaye DJ Tariko alipogonga beat ile, beat ilienda sana. Nafikiri kwamba project hii imekuja baada ya ngoma ile kwenda sana international, na mwisho wa siku wakaja tena wakatoa tena Final I'm in Love. Sasa hapa ni kwamba tu hajamalizia kwamba Final I'm in Love, kwa sababu katika chorus kule ndo anaimba part hiyo Final I'm in Love. Sasa kwa namna moja au nyingine wabongo wengi wame ipa kama vile hii nyimbo kama vile nyimbo ambayo ni mbovu, nyimbo ambayo haina mashiko katika masikio yao, haina mashiko katika mtazamo wao. Ila mimi kwa upande wangu sasa ambaye ninauona kabisa kwamba hii nyimbo ni kali na bongo haita trend sana, ila kama Harmonize akiipa muda na akaifanyia promotion, nyimbo ndio ita trend. Tofauti na hapo hakuna kitu ambacho kitaenda kutrend, kwa sababu wabongo wenyewe wameshindwa kuelewa, wachache sana ndio walioelewa. Nimejaribu kupita katika YouTube channel yake, nimekuta kwamba comment nyingi sana basi zimekuwa ni za kubangaiza bangaiza, wengi ndio wachache ndio wameielewa, ila wengi wamekuwa na kama vile wameichukia nyimbo hii. Sijui sana ni swala la language, kwa sababu lugha ambayo Harmonize ameimba humu ndani ndio imewachanganya zaidi. Pia kuna kipande almost verse mbili tu Harmonize ameweza kuimba humu ndani, lakini pia verse moja ameweza tena kurudia. Kwa hiyo watu wengi wameweza basi kujiuliza kwamba Harmonize ameimba nini, mbona kama anarudia rudia vitu. Kwa hiyo yale maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza, kwa nini Harmonize anarudia rudia vitu, lakini pia nyimbo yenyewe hajaiandika katika misingi ambayo ni walikuwa wanaitegemea, basi ndio imewafanya wengi wao basi waone kwamba nyimbo hii ni mbaya. Ila kwa namna moja au nyingine, kuanzia uandishi, kuanzia biti mpaka mgonga violin hizo hapo, basi naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho ni cha kipekee sana, amefanya kitu ambacho ni kizuri sana, ila kwa kibongo bongo itachelewa sana kueleweka. Lakini katika Ijumaa hii mimi nataka kushauri kwamba ongeza katika playlist yako nyimbo hii, alafu taratibu utaanza kuielewa, kwa sababu ndio kwanza imetoka. Ila ingekuwa kwamba ndo zile nyimbo zina trend mwanzoni alafu mwishoni zinakuja zinakuwa mbaya, basi ingekuwa ni kitu cha ajabu sana. Mimi ni vyema zaidi kuona nyimbo inavyo mwanzoni inaanza kusuasua, maana hata Diamond Platnumz anatuambia kwamba alipoenda kusubmit nyimbo yake ya Shoe, basi waliweza kusema kwamba nyimbo ile sio nzuri, na mwisho wa siku basi walipokuja kuiachia nyimbo ikaja ikaanza kutrend na ikafanya vizuri. Nimekupa tu mfano mmoja kama huu hapo ili uweze kuelewa kwamba wale distributors wenyewe walikataa nyimbo ile, lakini mwisho wa siku nyimbo moja imetrend sana. Lakini kwa upande wa Harmonize kupitia nyimbo hii ya Finally, mimi naiona kabisa kwamba ni nyimbo ambayo wabongo wengi watashindwa kuielewa, lakini kwa nafasi kubwa nyimbo ni kali. Mfano kama nyimbo kama Me Too, Me Too nyimbo verse moja ambayo Harmonize ameimba humu ndani, pia imeweza kuimbwa katika ngoma ya Me Too, lakini pia verse nyingine imeweza kuimbwa pia katika nyimbo ya kwake Nandy. Nimeposti katika posti zilizopita na nimeelezea vizuri sana nyimbo ilikuwa kwaje mpaka mwisho wa siku akaja akaposti vitu hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi ninachokiona mpaka kwa hivi sasa wabongo wengi ni kwamba tu hawajapata ule uelewa kwa kile ambacho kimefanyika katika nyimbo hii. Ila wangekuwa wamepata uelewa kwa kile ambacho kimefanyika katika nyimbo hii, basi ingekuwa ni rahisi kwa wao kuweza basi kuzidi kuifuatilia nyimbo hii na kuiongelea vema, sababu ukijaribu kuiangalia kwa haraka haraka basi utaiona mbaya, ila ukiwa na mawazo mawili, ni mwendelezo kwanza wa kwanza wa Single Again, Baada ya mwendelezo wa Single Again ukajua kwamba mwanadada huyu amefanya nini humu ndani, ukaja kugundua kwamba Harmonize alichokiimba huku ndani, basi ndio utajua kugundua kwamba nyimbo hii ni kali. Wengi wao wanatamani mabiti ambayo yanagonga sana, lakini Harmonize ameamua kuselect beat ambayo ni soft. Yaani hapa hivi ni ile amapiano ambayo ni soft ya mapiano. Sio zile amapiano zile za kuruka, hapana. Hizi ni zile amapiano ambazo unakuwa umetulia na unasikiliza muziki, yani nusu bongo flavor, kuna afrobeat ladha humo ndani, kuna bongo flavor humo ndani, lakini pia kuna amapiano kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia 70 pale ni amapiano, bongo flavor pamoja na afrobeat. Mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.